Mchungaji Stella Ngonela, napatikana Misungwi. Bwana ameniita kunena mema kwa wanadamu. Kwa hiyo naomba achukua kama na Biblia, fungua Injili ya Yohana sura ile ya 3, tasoma mstari wa 16 mpaka mstari wa 21. Kwa hiyo naomba hata kama uko mbali, sikiliza neno. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu okolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Haleluya! Niombe, punga mkono wako hata kama uko mbali, ambaye uko jioni ya leo kusikia neno la Mungu. Jumbe wangu jioni ya leo, pendo wa Mungu kwa mwanadamu. Najua kabisa mtu wa Misungwi, unajua mwenyewe hiyo pumzi siyo yako, ni ya Baba wa Roho, na yeye ndiye ametaka leo uwepo. Ndio maana wapo wengine walikuwepo mwaka jana, leo hawapo, na hayakuwa matakwa yao. Yuko Mungu aliyekufanya leo uwe hai, amedhihirisha upendo kwa wanadamu, kumtoa Kristo awe sadaka kwa ajili yangu mimi na wewe, kwamba kila mtu anayepokea Kristo moyoni atoke gizani, atoke kwenye dhambi, atoke kwenye vifungo na laana, atoke kwenye mizimu na majini. Yuko hai jioni, akiingia ndani ya moyo wako, yeye anaondoa uzinzi Bwana, anakata kiu ya bangi, anakata kiu ya sigara. Imeandikwa hatari kwa afya yako, unajinyonga mwenyewe. Mtu anaenda dukani ananunua hatari na hela, hapo anavuta, anaanza kuunguza mapafu. Haiko sababu ya kuunguza mapafu yako. Yuko hai milele, aliyeacha enzi na mbingu, mwanadamu okolewe. Ukija kwake leo, itakatwa kiu ya sigara, itakatwa kiu ya bangi, inakatwa kiu ya uzinzi na uasherati. Yatosha kuitwa kahaba mpaka lini mtu wa Misungwi? Mungu aliupenda ulimwengu, amemtoa Kristo. Sio wewe unavyosema umemwamini, huku bado mwongo, bado mzinzi, na kwenye dini unasema nimemwamini Yesu. Sio kweli, huo ni uongo. Ninayemnena ni yule aliyeshinda kifo na mauti. Siku ya tatu alitoka kaburini hoi, akiingia ndani ya moyo wa mwanadamu, anavunja vunja dhambi Bwana, mwanadamu anakuwa salama. Ngoja nikwambie mtu wa Misungwi, dhambi ni mauti tu. Hata leo ukibezwa, unapohubiriwa beza sana, wewe ni majani, kitambo unatoweka, na kuna mshahara hayo unayotenda. Hata unapohubiri hivyo wengine na kiburi mno, kwani nini ya wenyewe walokole? Pumziko mikononi mwa Baba wa Roho, na hiyo roho itaripoti kwa mwenye nayo. Heri jioni ya leo kurejea kwa pendo la Baba wa Roho, alimtoa Yesu sadaka kwa wanadamu. Kila anayempokea moyoni awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anaondoa dhambi Bwana, mwanadamu anakuwa salama. Uko kwenye ndoa hujawa salama, unanuna siku 5 huongei na mume wako, na dini unayo. Hayo ni mapepo. Akikuongelesha ni kama unamtuma aende kwa wasimbe, hata kuongea hamna. Hata bibi yako alikuwa hivyo hivyo. Liko jawabu leo, akiingia Yesu moyoni, anakata kiu ya dhambi, mwanadamu anakuwa salama. Bwana, unaumbia moyo wa kusamehe, tunaushinda ubaya kwa wema. Tukiwa ndani ya Yesu Kristo ni salama salimini. Salama sio kondomu hiyo unayobeba. Ndio maana unaenda na kondomu na magonjwa yapo tu. Na heri mwanadamu kubali kutubu tu, maana usalama haupo. Hata Mungu mbinguni anashangaa, mtu mwenyewe ni mgonjwa, anatumia vidonge tena, anatafuta wagonjwa wenzake, anazini tena, dhambi juu ya dhambi.
Chukizo juu ya chukizo mbele za Mungu. Yuko haweza kukuokoa, akate kiu ya umalaya, aondoe hirizi tunazotembea nazo. Tunalindwa na mfalme wa wafalme, ndani yake tunakuwa salama salimini. Mimi nampenda Yesu wa Nazareti hata kama unamchukia wewe. Aliyeamini moyoni amekaa, pendo linamiminwa moyoni na kwake tunakuwa salama. Na hata ukikataa leo utaripoti tena, mupende usipende, dhambi na mshahara. Haleluya. Anasema yakuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu okolewe katika yeye. Ukiingia ndani ya Kristo anaondoa mwanadamu kwenye dhambi. Watu wengi wana madini tu, na mimi naimba tenzi za rohoni. Kuimba tenzi za rohoni sio kuokoka. Kuokoka ni kutoka kwenye dhambi. Kuokoka ni kupona, ni kuokolewa, ni kufunguliwa, wekwe huru. Yuko hai milele, akiingia ndani ya moyo wako atakata kiu ya dhambi Bwana. Ikiwa ni mchawi na wanga usiku, lete matunguli jioni ya leo, yanachoma kwa jina la Yesu. Uchawi unakuachia, unakuwa huru. Haleluya. Taoga mpaka lini? Tacheza wengine mpaka lini? Maisha hayo mwisho wake ni nini? Hata wewe mwenyewe unatafuta hela mchana kutu, unaishia kusachiwa na makahaba na hii hukulete, unarudi nyumbani bila hela. Mungu amekupa nguvu, amekupa watoto hata hulei. Wengine watoto wanalala kwenye masandarusi, hata shuka hana. Sio kwamba baba yake hana hela, hela zinachunwa na machuna ya mbuzi. Mpaka lini maisha hayo baba? Mpaka lini maisha hayo ambayo hayafai? Mtoto ukimwangalia anapolala unamhurumia huko na baba yake. Na baba yake Mungu amempa uzima, anatafuta hela, wala hajalazwa mitindo wala bugana. Hela tu anachukua machuna mbuzi na wanaoga na madawa. Utaponeje kijana bila Yesu? Wanaoga dawa, naenda hata Sumbawanga, hakikisha anavuruga mji wako. Yuko leo anaweza kufanywa salama Bwana, hautawekwa kwenye chupa, mpaka ni salama salimini. Hapana uchawi wala uganga juu ya Yakobo. Sheria ya Israeli yako matendo makuu ya Mungu. Kija kwa Yesu utakuwa salama. Kuna wababa wengine wako kwenye chupa, yaani malaya anatumia gharama yoyote, hakikisha anamvuruga kwenye mji wake, kuwatenganisha mume na mke. Hela anachuna yeye, anakuogea mpaka madawa, nao huelewi. Kwa hiyo unashangaa mtu anafanya kazi afu mwingine ndio amekuwa kama wa kupokea hela anazotafuta. Hata familia hamna kutunza. Mpaka lini hayo maisha? Yuko Yesu jioni ya leo, amekuja ili okolewe, upate kuwa salama Bwana. Salama ni Yesu ndani ya moyo wako. Akiingia mwana wa Mungu anamwokoa mwanadamu kumtoa kwenye vifungo vya dhambi. Una dini bado mlevi, una dini bado mzinzi, una dini bado na mahirizi kiunoni, unaimba tenzi za rohoni, lakini matendo yatenda sio ya rohoni. Mimi nasali, hata ukimshuhudia mtu mimi nasali laga. Mungu hahitaji kusali. Amesema amemtoa Yesu awe sadaka kwa ajili ya ulimwengu, kuonyesha anakupenda, anapenda. Niingie kwenye hilo pendo. Yesu akae moyoni, aondoe dhambi. Sio kusali. Dini zimesajiliwa tu wizarani, hazina wokovu. Yuko Alfa na Omega, yeye hana dini, ana watu. Akiingia ndani ya moyo wako anaondoa dhambi Bwana. Mwanadamu anakuwa salama, tena salama roho na mwili. Usijivunie dini ulionayo. Mimi nilikuwa na dini kuzidi wewe, na nilikuwa nimeshika sheria za dini, haziondoi dhambi, ila mwanadamu takabiliana na Mungu tu. Ndio maana yeye hasemi dini, anasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa Kristo awe sadaka, ili kila mtu anayemwamini aokolewe, afunguliwe, atoke kwenye vifungo vya dhambi, atoke kwenye ulevi. Mtu analewa mpaka zina fuse za akili, hata kama na elimu yazani elimu haipo. Ukimkuta barabarani hata njia haoni, na elimu nayo ya darasani haiwezi kukata kiu ya ulevi. Na akienda kilabuni ni kulewa, zungusha hivi zungusha, narudi hata hana hela yote, yeye mwenyewe hata njia haoni. Maisha yao mpaka lini, mtu wa Misungwi? Geuka leo, yukaweza kukugeuza. Anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akiingia ndani ya moyo mwanadamu, mwanadamu anakuwa salama. Bwana, yatosha kugeuza wanaume kama kanga, kila katoto kana baba, na akishazaa hivyo anapeleka kwa bibi. Mama yako alikuzaa wewe akakulea wewe, ni kutafuta vitoto, alafu hicho kitoto amekupata kingine, mnadani haelewi baba.
Mpaka lini hayo maisha? Wiki tu iliyopita hiyo nilienda Masawa. Kule Masawa nikakutana na mama mmoja ameacha watoto watano. Binti yake ameacha watoto watano, kengine kale kana mwaka na miezi 8. Hata afya yake ni shida. Anasema mchungaji, nimeacha watoto toka ameondoka mamake ana miezi 5. Haelewi hata yuko wapi. Yaani sasa wanajiuza kama vibama. Heshima imeporomoka mwanadamu. Binti aliyebebwa tumboni mama yake miezi 9 na pumzi ya Mungu anajiuza. Anaondoka hata nyumbani haelewi yuko wapi. Ameacha watoto watano. Hebu wewe fikiria mama alikulea. Hata unampelekea na watoto wasio na baba. Mpaka lini hayo maisha mwanadamu? Na hapa anaenda kusoma tena kutafuta wengine. Yuko hai milele, akiingia ndani ya moyo wako atakata kiu ya uzinzi, binti utakuwa salama. Bwana anageuza fikra na fahamu, mwanadamu anakuwa salama. Haleluya, haleluya. Yuko mwanaume mmoja tu aliye tabibu, akiingia ndani ya moyo wako anakugeuza. Kijana, utakuwa hivyo ulivyo, anageuza tafahamu, hautawaza mahawala tu. Sasa hizi simu akiweka hizo iPhone ni kudura na kupenda, umenimaliza. Na kweli mnamalizana mno, mnauona kweli, na nyimbo zenu ndio hizo, umeniua, hipisi zako zani zinakumaliza kweli. Heri ungetubu tu leo, Yesu aingie moyoni na kata hayo makini. Yaani ukikuta anatikisa hivi kichwa, sikiliza anachoimba sasa. Mwingine ya bibi kikongwe umenimaliza, mpaka kina bibi wanawamaliza. Mpaka lini maisha ya mwanadamu? Yuko hai milele, haweza kukuokoa. Akata kiu ya umalaya, akata kiu ya uzinzi. Kijana ugeuzwe. Amesema tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yanaingia mapya. Unaacha kuwaza yale mahawala. Saa hizi imefika jioni, hata hana shida yoyote kwenye soko la jioni. Wamevaa tena hawavai nguo za ndani. Kwa kitembea anajitikisa ili useme sisi dada, tunaenda wapi? Wanajiuza kama nyani. Tena ni wewe unayejisikia. Mpaka lini maisha ya kujiuza mwanadamu? Vijana wote wa Mungu hawana. Kwa anaanza kumfuatilia nyuma. Dada, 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 na shida na wewe. Una shida naye nini kama sio umalaya? Na nyumbani una mke. Matamaa hayo. Na wenyewe anavaa nguo za kuvutia, za kikahaba, na dini anayo. Na huyo anaimba tenzi rohoni, huku ni malaya. Mpaka lini hayo maisha? Njoo kwa Yesu leo, haweza kukuokoa ukawa salama. Bwana anakata kiu ya umalaya, mwanadamu anakuwa salama. Kumaliza umma watu kuchoma, yani kuchuna kila leo, akitafuta hela hata waendesha daladala. Hela hizo mlizotafuta bila kuokoka, usalama hamna. Sio bodaboda, sio wafanyakazi maofisini, wanachunwa wote. Wengine mpaka wanachukua na mikopo. Sio mfanyabiashara kubwa ndogo, wako kwenye kuchunwa kama mabusu. Mpaka lini hayo maisha? Yuko hai leo, haweza kukuokoa. Akiingia ndani ya moyo wako utakuwa salama mama, utakuwa salama kijana. Ni ndani ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia ndani ya moyo anaondoa giza. Taishi kwenye giza mpaka lini? Unasali, wengine praise team, ni mwimbaji, ni mzee wa kanisa. Hana mzee wa kanisa, hana mchungaji wala askofu. Wanadamu ni kuacha dhambi. Hiyo praise team huko naishi tena, humo mwanamoimba ana mahawala yake, mwalimu wa kwaya anawapitia tena humo humo, eti tunamsifu Mungu. Huyo sio Mungu. Na mneno Yesu aliye hai akiingia ndani ya moyo wako anakata kiu ya dhambi, mwanadamu anakuwa salama. Salama yako baba imo ndani ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliyeacha enzi na mbingu ili mwanadamu aokolewe. Kwake kuna usalama. Unapenda mke uliye naye huyo huyo mmoja, wewe uko kama lifisi, anataka wanene, anataka fupi, mara mweupe mweusi, kila aina. Mpaka lini maisha ya danger haya? Kila anayemuona yeye machoni ni dada, sister. Wengine mama zako unaita dada, umalaya ulio nao. Na wenyewe mama kama ni mkubwa akiambia shikamoo, mimi mama yako nipe shikamoo. Mama laya amebana Yesu haya anatikiza makusudi mtu mzima. Mpaka lini hayo maisha? Njoo kwa Yesu leo ageuze tathmini ya maisha yako ili akili kae vizuri kutoka kwenye uovu ulio nao. Ni Yesu akiingia ndani ya moyo anakugeuza Bwana kwa mwingine. Haleluya, mtu wa Misungwi.
Ni habari njema za ufalme. Hawezi kuwa salama bila Yesu. Salama sio hela ulizo nazo. Salama sio elimu ulionayo. Salama sio gari ulionayo. Salama sio hela ulizoweka benki. Ni Yesu kuingia ndani ya moyo wako aondoe dhambi. Haleluya. Wengine walitumia hela, si nimesoma, sina hela, haziokoi. Mwokozi ni moja tu. Yeye namna na jioni ya leo, mwenye anga nyakati na majira, akiingia ndani ya moyo wako anaondoa dhambi. Bwana, mwanadamu anakuwa salama, hana msomi wala asiyesoma, wote anatuita kwenda kwake tuokolewe. Acha uovu ulio nao. Sasa kwenye masimu ma message mtumiana na watu, hata injili sasa hizi inahubiriwa, yeye ndio anapanga na watu waende guest 5,000. Mpaka lini hayo maisha mwanadamu? Kila leo ni umalaya tu. Wewe mwenyewe unajua kuna magonjwa. Utakuwa salama kweli? Yaani mwanadamu saa hizi afadhali ya kuku kuliko wewe. Kuku akiwa ameatamia hataki tena jogoo. Wewe ukoje mwanadamu? Anakaa mimba atakaeleki kanani. Changanya changanya tu. Mpaka lini hayo maisha? Wababa wengi wamepewa watoto sio wao. Anachagua yupi mwenye uweza. Ngoja nimwambie ni mimba yako hiyo. Ndio maisha ulionayo. Malaya wako huo. Hata jogoo, hata yeye mwenyewe amfuatilia aliyeatamia jogoo. Wewe baba mzima na kamimba na unafuatilia. Baadaye changanya changanya taireki nani alipa mimba. Mpaka lini hayo maisha na mke unayo? Njoo kwa Yesu leo, akuokoe salama. Akiingia ndani ya moyo wako, akili inakaa vizuri Bwana, anakata kiu ya dhambi. Haleluya. Nami niko muda mfupi huu, Bwana amesema nawe jioni ya leo. Yeye mwenyewe aliupenda ulimwengu, kusudi lake mwanadamu aokolewe, toke kwenye vifungo vya dhambi. Kwa wewe uliyesikia habari hizi jioni ya leo, niombe na wewe jioni ya leo kama uko tayari. Yuko Alfa na Omega aliyeshinda kifo na mauti, aweza kutoa kwenye vifungo vya dhambi. Na kama uko tayari, fumba macho yako napoenda kumshukuru Mungu, nyosha mkono wako juu. Amen. Baba.